Sasa wametokea watu sasa hivi wamekuwa ni kama wanataka kunitoa kwenye reli kimkakati. Mimi kwenye reli sitoki. CCM mtandao ni lazima ibomolewe, ivunjwe na tupate viongozi wapya wa CCM, wagombea wapya wa CCM na viongozi watakaotuongoza wapya kutoka 2025 mpaka 2030. Mama Samia amelazimisha, ndio naona anaenda mwenyewe kule. Sasa kila akipiga kampeni, badala awe anasema hoja zake labda na za kumsema Chauma Salum Mwalimu ambaye ndio kimsingi anagombea naye. Sasa unagundua sasa, oh, tone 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 tone, mama ni Chadema, Chadema hawapo kwenye uchaguzi. Oh, watu wameingia, umetia mpira kwa pani. Mama hawajatia mpira kwa pani, ni wewe umepiga pini. Mimi nazungumza fact, mimi sio mwanasiasa. Mwanasiasa ninagombea kwenye uchaguzi. Kwanza nasema hapa hakuna uchaguzi. Hakuna uchaguzi, ni kutindinganya mambo, ni kwenye CCM wanalazimisha, Mama Samia analazimisha kugombea, lakini hatakiwi kugombea this time around. Angalia hata kwenye kampeni kule ni kama anazungumza peke yake tu. Hata anapokuwa anajenga hoja, nimemsikia leo na jana, unagundua anawasema Chadema. Mama, Chadema hawapo kwenye uchaguzi, umewapiga pini. Ehe, na wala CCM hawajamtuma Mama Samia kuwapiga pini Chadema kabisa. Nawaambieni kweli wa roho. Alafu bora niwamalizie ifike nusu saa kuhusu Kikwete, mzee wangu. Kikwete juzi ile kodi aliitoa pale, ile kodi kaitoa pale bahati mbaya. Alafu baadaye ya kutambua kwamba pale yuko mwenyekiti wa chama anamrejea Emmanuel Nchimbi. Sasa nitakwambieni kwenye CCM watu waliokuja kuvuruga utaratibu wa kulea, kukuza na kuwapatia dhamana za uongozi makada ni kina Kikwete na kundi lake la mtandao. Kwenye CCM uongozi mtu hupewa, uongozi hautafutwi mlango wazi. Kina Kikwete ndo ameleta hii dhana ya kutafuta uongozi kwa nguvu zako, kama ambavyo anautafuta uongozi kwa nguvu Mama Samia. Akipata urais Mama Samia hata waheshimu, hata wasikiliza, na ndio maana ahadi zingine anazitoa kwenye kampeni sio za kweli. Hayo mambo si tulishakubaliana 2020, 2025, hakuyafanya na amekaa hapa kwa miaka 5. Anawazengazenga hivi, anawazengazenga, mseme mchague. Mimi sitapiga kura, lakini nitaendelea kupaza sauti na nitamwomba Mungu wa mbinguni kwamba Tanzania ipate viongozi inaowastahili 2025 mpaka 2030. Nothing more, nothing less. And I mean what I say. Hii mambo tunaruhusu kikundi cha watu CCM mtandao wabagaze CCM, wapange viongozi bungeni, wapange viongozi serikalini, wabagaze mahakama, wabagaze madini yetu. Nimewaambieni pale Mwadui Williamson Diamond pale kifurushi bilioni 66. Unajua bilioni 66 ni barabara ya kiwango kikali hiyo. Kwa ule utaratibu tulikuwa tumeutengeneza kati ya mwaka 2015 mpaka 2020, maana maeneo mengine nilikuwa mkuu wa wilaya. Kiwango cha kutengeneza barabara tulikuwa tumekishusha kutoka kilomita 1 bilioni 1 mpaka kilomita 1 milioni 800.